Nasikia tu mko kadi. Kuna watu wameniuliza kama niko kadi.
This man.
Sasa nikauliza ni nini hiyo?
Tuko busy venye mayouth pia wako kadi. I thought kuwa kadi ni kukuwa na voting.
Ulisikia wapi?
Nilidhani hiyo ndio tuko, kumbe tuko kadi ni one term.
What?
Tuko kadi ni one term. That is what. Hey, hey. Hiyo akili yenu iko very creative, iko juu. Mungeileta tu hapa kanisa tuitumie. Mungeileta tu hapa kanisa tuitumie kulay strategy for evangelism. I saw JK live, eh? Interview some two young people and saying the president has stolen our slogan. Because president pia alienda mahali akasema tuko kadi. How can the president steal even our slogan? Hajui maana ya tuko kadi. Tuko kadi inamaanisha wa one term. So you can imagine people are saying one term for you, and then you also standing and saying tuko nini? Tuko kadi. Hiyo akili mungetuletea tu hapa kanisa kidogo tu. Mtuletee tu hapa kanisa kidogo, tutafute nayo mioyo iliyopotea, tutakuwa mbali sana.
My God.
I can see a movement coming. By the way, I thank these boys and girls, young ones. Do you know it is that time, Pastor Eric, when a few weeks later, I was banned from the pulpit.
Jesus!
And myself, I was not aware I was banned because a letter was never sent to me. So me, I come from my private office somewhere, so tired. And then I check my WhatsApp.
What?
Pastor, what is this? So when I read it, people who have been banned from preaching. I have worked with the church. In fact, at the secretariat.
You don't care.
I'm not aware I'm under any disciplinary action. Sina habari.
God forbid.
They have begun a war, you will finish it. Me, I will not even tamper with anything. Before I know it, Gen Z had turned from Occupy Parliament to Occupy Union.
Aye. Aye, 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 aye.
Occupy conferences. Occupy division. And in 1 hour, the ban had been done what? Lifted. Mnajua moto mko nayo nyinyi vijana?
Yes.
Mungetuletea tu kanisa kidogo tuitumie kufanya kazi ya nani?
Is there anything wrong with your head?
Mutulete tu, hatutaki ile yote, ile yote mnaharas nayo president wetu. Peleka yeye pole pole, huyo mtu ni mzee. Peleka yeye pole pole. Msiharakishe yeye sana. Mkituletea tu hiyo passion mko nayo, tuleteeni hata quarter peke yake 25% hapa kwa kanisa. Tuitumie.
Hey!
Mutaona vile tunaokoa mioyo. I wish our church could give our young people opportunity to serve. They would do great things.
Madness na you dey suffer from.
Hii slogan ya niko kadi ni kama imesumbua sana politicians. Yaani ule mtu alianzisha hata inafaa trademark hiyo kitu. Kwa sababu kila mtu tu niko kadi, niko kadi. Hadi ya IEBC ni kama itaitumia kwa shughuli zake. Sasa unajua kama tu venye Mkenya yote alifikiria, pia Uncle Sam aliona hii niko kadi inamaanisha ati mtu ako na kura ama mtu ameregister as a voter. Kumbe sasa wenye hii slogan unasema niko kadi inamaanisha one term. Mimi nakwambia mambo imesambaratika once abruptly. Kwa sasa wewe utasemaje uko kadi na hii niko kadi inamaanisha one term? So William Ruto pia hapo alijicontradict kidogo. Cause wenye hii slogan wanasema niko kadi inamaanisha hii ni ya kupeleka mtu nyumbani. So Uncle Sam before I understand alikuwa ameanza kuitumia. Lakini sasa after amegundua niko kadi inamaanisha one term, aliachana na hiyo maneno kabisa. Hiyo maneno imebaki kwa sisi watu wenye bado yani hatuwani kiti yeyote ya serikali.
Mimi nitawanyorosha mbaya sana. Oh my goodness. Nitawazamisha mbaya sana. Tunaelewana?
Hapana.
Si walikuwa wananiletea fitina juzi? Oh, William Ruto amekonda.
Mimi nikawaambia endeni mjiangalie kwa kioo, wacheni fitina. Nikawaambia nyinyi kama mnatafuta vile ya kupunguza weight, punguzeni chakula na muende gym.
Allah.
Na hiyo sio matusi, hiyo ni advice.
Jesus. Jesus is Lord.
Na wasianze maneno ya wizi because wao ndio wezi sugu sana Kenya. Shamba ya Ruaraka waliiba, mali ya ndugu zao wameiba, mali ya wajane wameiba.
What are you saying?
Mali ya mayatima wameiba, mali ya NYS wameiba.
What?
Mali ya wananchi wameiba.
Hakuna.
Alafu mnatuambia wizi. Wizi gani? Nyinyi ndio wezi sugu bwana.
Mama.
So wewe Kasongo na watu yake muache fitina na muachane na familia yetu. Wewe enda tafuta familia yenu.
Sema kimeumana.
Ako na familia yao huko Sudan, aende watafutane.
Mi sioni mahali Kasongo kura yake iko. Huko kwetu Western hakuna kura ya Kasongo.
Can you repeat it?
Hapa kwa mlima hakuna kura ya Kasongo. Nairobi County hata na dawa hakuna kura ya Kasongo Nairobi. Hiyo wote ni watu ya one term.
Mekwisha.
Ukienda huko Umasaini hakuna kura ya Kasongo.
Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Pastor, wewe unatoka Kajiado, uliona kura ya Kasongo iko hapo Namanga? Hakuna. Ukienda North Eastern hakuna kura ya Kasongo, kwa sababu watu wa North Eastern ni watu wanaamini haki. Coast ni ngome ODM, hakuna kura ya Kasongo.
Unasikia wewe?
Atatoa kura wapi? Mniambie nyinyi. So msitishwe na mtu bana.
Siasa ni siasa, na Sifuna anasema vizuri kulingana na venye yeye anaangalia, anaona Uncle Sam hana kura, na anapeana example mzuri, anasema Nairobi Ruto hana kura, anasema Mombasa Ruto hana kura, anasema Narok Ruto hana kura, Western Ruto hana kura. Sasa swali ni wewe mahali huko kuko aje? Ruto ako na kura hiyo side ama hana? Cause unajua imebaki tu 15 months election ifanyike, na Sifuna yeye ame maintain yeye ni mtu wa one term. Ukumbuke juzi alisema maneno ya kuwa SG wa Oburu hataki. Alisema Oburu mambo yake ni ngumu, na alisema in case ataalau kukuwa Secretary General wa Oburu, hiyo ni sawa na kuwa ama ni sawa na mediocrity. So in short, Sifuna alisema yeye kama hiyo ndio ODM, wacha ikae hiyo kiti, wapewe watu wengine, lakini amemaintain kitu moja, one term. Hapo sasa ndio maswali iko. Anasema ile statistics ya amefanya ama zenye amecollect inaonyesha hakuna mahali wanataka kupigia William Ruto kura, na William Ruto naye anasema ground ni yake. Amekuwa Kiambu, amekuwa Nyanza, amekuwa Western. Niko sure sasa anaelekea North Eastern ama ataenda Mombasa. Sasa siasa ni siasa, hiyo nakukumbusha, usiseme sikukuambia. Lakini swali ni wewe mahali huko Ruto ako na kura?